Hello FBI. Tumejifunza mengi katika wiki iliyopita, lakini nilihitaji tujifunze zaidi katika mambo ambayo yalienda tofauti, hasa katika wiki ambayo tulikuwa na trading. Na trade ambazo tunakuwa tunajifunza zaidi ni zile ambazo zimeenda katika opposite direction. Sasa ni namna gani ambavyo unaweza ukajua kwamba market ilisumbua hasa kwa pair zifuatazo kwa wiki ambalo lilikuwa limepita hapo, ambapo tulikuwa na AUD USD, NZ USD na AUD CAD. Ni pair ambazo zilionyesha wrong direction kwa kuonyesha viashiria vya kwamba labda tungeisell, lakini kwa namna ambavyo ilitokea tulijikuta muda wote market kila tunaposema hapa itasell tunajikuta inaenda juu. Sasa nini kilikuwa tofauti? Na ndo kitu ambacho nataka nikionyeshe hapa kwamba ni mistake zipi tulizifanya wakati wa hilo wiki kwa hizi pair ambao ni AUD USD, NZ USD na AUD CAD. Na mara nyingi hizi pair zinakuwa na same setup na momentum ambayo inafanana. Sasa tuangalie ni nini kilienda tofauti kwa wiki iliyofuata. Sasa hii ni weekly time frame ambayo itaenda kutuonyesha kwamba ni mistake gani tuliifanya, hasa kwa kuzingatia price action, na wale ambao wanatumia Elliott Wave pia wataenda kufaidi katika hii video na kuona ni nini kilienda tofauti katika counting zao na katika mahesabu yao na hasa katika kuangalia zone. Sasa angalia kitu kifuatacho hiki hapa. Kitu cha kwanza kuiangalia ni market structure, kama tulivyosemaga kwamba market structure inakuwa inatuonyesha vitu vingi. Sasa kitu cha kwanza cha kutuonyesha hapo kwamba ni nini kilitakiwa kifanyike, kitu cha kwanza ni tunaangalia setup. Setup yetu ukitaka kuangalia hapa chini, setup ilikuwa ni very strong kwenye weekly time frame. Ukiona kitu kama hiki hapa, tunasema hiki kitu ni very strong, lazima ikuonyeshe kwamba hii market ilikuwa na momentum ya kupanda juu. Kitu candlestick mbili hizi naomba nizikuze ili kila mmoja aone. Sasa ukiona candlestick za namna hii mbili inatuonyesha kwamba na hii market ilikuwa kwenye zone ya chini kabisa ambayo tunasema ni support level. Zilifanyika hizi candlestick zilifanyika kwenye support level ambayo ilikuwa huku chini, ilikuwa ni ya chini sana. Hii market ilienda chini sana, market hii ilienda chini sana, ambayo ilikuwa katika level hii hapa chini. Kwa ilienda na ilienda chini kidogo ni kwa sababu ilikuwa ni kuhunt zile stop loss ambazo watu wanakuwa wameweka hapa chini. Kwa ilivuka chini kidogo, lakini sio shida kwa watu ambao tunakuwa tunasubiri kwamba lazima candle ikamilike ndipo tuingie kwenye soko. Sasa angalia kitu kama hiki, ilikuwa imeshafanyika kwenye level ya chini kabisa ya zone ya chini kabisa. Sasa baada ya hapo ni nini kilikuwa kinafanyika kwenye hii market? Hii market wakati ilikuwa inaenda katika mwambao huu ilikuwa kwenye downward trend, ilikuwa inashuka chini. Sasa tuangalie ni kitu gani kilikuwa kinafanyika katika hii market. Naomba ni zoom kidogo in ni nani kidogo ili tuone kwamba zone ambazo zilikuwa kwenye hii market ni zone zipi. Sasa ukitaka kwenye kuangalia hii market tunaona kwamba hapa tulikuwa na zone ambazo zilikuwa ni downward zone, ambazo zilikuwa tunasema ni vertical zone, alafu tunaangalia na horizontal zone. Sasa tunaangalia zone kama hii, market ilikuja kwenye hii zone hapa. Sasa zone ya namna hii tunasema ni very strong zone ambayo ni weekly time frame. Kumbuka zone za namna hii zinakuwa ni very strong. Zone ya namna hii ambayo ilikwenda mpaka hapa, manake tunasema ilianzia hapa zone, ilianzia hapa juu, then ilikuwa katika mwambao wa namna hii. Sasa kama ilikuwa katika mwambao wa namna hii na hii market hapa, manake palikuwa na zone ya namna hii, manake hii market ilikuwa inafuata hii zone, ilikuwa inafuata hii zone ya namna hii ambayo ilikuwa katika mwambao wa zone za namna hii. Pasina shaka tupo pamoja. Then sasa zone kama ilienda katika zone ya namna hii, zone ya namna hii, sorry, hapa kuna.
Zone ambazo nimezikatakata kidogo hapa hapa, then kitu kama hiki hapa. Kwa hii market kama kilikuwa na kitu cha namna hii, so tunakuwa tunategemea nini? Ilikuwa kwenye floating zone ya namna hii. Sasa kitu ambacho tulikuwa tuna hangaika nacho katika wiki iliyopita, angalia hiki kitu. Mara hii market ilikuwa kwenye horizontal zone ya namna hii, kwenye horizontal zone ya namna hii hapa, manake sorry, ilikuwa kwenye horizontal zone ya namna hii hapa, ambacho kitu ambacho tulikuwa tunahangaika nacho kwa wakati uliopita ni hiki kitu hapa, ambacho ni hiki kitu hapa, hiki kitu kwenye hii zone ya namna hii. Sasa tunasema hii zone manake market ilikuwa imeshaifikia hiyo zone. Sasa kama iliifikia hiyo zone ikawa retested, ambayo tulisema ni strong retested, lakini market yetu ipo katika mwambao wa kupanda, manake tayari wakati uliokuwa umepita market hii ilikuwa katika mwambao wa downward trend. Sasa kutuonyesha hiki kitu ambacho kilifanyika katika zone ya chini sana, inatuonyesha kwamba hii market tayari inafanya reversal ya kubadili hii momentum ya kusell ambayo ilikuwa ni downward trend tayari kwenda kwenye upward trend, baada ya kuvunja ile trend ambayo ilikuwa inatuonyesha kabisa kwamba hii market ni downward trend. Kumbuka market ambayo ilikuwa inatuonyesha katika kuwa kwamba hii market ni downward trend ni trend hii trend line ya juu hii ndio inatuonyesha kwamba hii ikivukwa na ikawa retested strong hapa, manake market ilikuwa retested strong hapa na ikatengeneza ambayo tunasema ikatengeneza kitu ambacho tunasema ni double bottom kwenye hiyo hiyo trend ambayo ikawa ilivunjwa, ikawa retested, ambayo ikawa retested twice hapa. Twice manake ilikuwa inatengeneza momentum kubwa ya kupanda kwenda juu, ambao tunasema sasa manake hiki kitu kikaenda kutengeneza setup ambayo tunasema ni double bottom kwenye trend ya juu kabisa, kutuonyesha kwamba hii market it is not no longer trending down but it will be trending down, upward. So hapa sasa ni nini ambacho tutakiwa tukifanye hapa kwa watu ambao wanatumia kile kitu ambacho tunaita Elliott, baada ya kujua kwamba zoni zake zimekaa hivi, na tunakuja tunaangalia kwamba kuna zoni nyingine pia. Hii zoni nyingine hii ipo hapa juu, zoni nyingine imekaa hapo juu, ipo hapa, ambayo ni zoni hii ambayo tunasema ni horizontal zone, imekaa hapa, ambayo itageuka kuwa resistance ya juu ambayo tunakuwa tunaitarget. Sasa kitu gani ambacho nakiangalia? Watu wengi huwa wana target zone ya hapa chini ambapo wanaweka take profit hapa chini, lakini market kwa mwambao namna inavyotembea, tunaweza sema market structure, manake zone ambayo tunakuwa tunaitarget kwa kina inakuwa ni hii hapa, hii zone ya hapo juu. Sasa ni nini kinatakiwa kifanyike hapa? Angalia kwa watu ambao wanatumia Elliott, ni waonyeshe ni namna gani ambapo unaweza ukatumia kwanza PA ambayo tunasema ni price action. Baada ya hapo ndo unakuja kuangalia kwamba kumbe PA inaweza ikazalisha kitu kingine inside, hasa watu ambao wanatumia market strategies zingine, tunasema mara nyingi zinakuwa zimezaliwa kwa kutumia price action. So kama ni hivyo, tunasema tulikuwa na impulsive move hapa kwa theory ya Elliott ambayo tunasema tunadili na market nature. Nature manake ni kitu ambacho kimezaliwa, kipo kama kilivyo, tunasema ni nature. Sasa tunasema market inakuwa katika nature za aina mbili, ambapo tunasema kuna impulsive nature ambayo tunasema ni impulsive move, na kuna correction nature ambayo tunasema ni corrected market baada ya impulsive move. So hapa sasa ni kitu gani ambacho tutaenda kukiona? Tunasema market mara ya kwanza ilifanya impulsive move ambayo ilikuwa inafanya correction ndogo sana inside. So tulikuwa tunasubiri kwamba itengeneze correction ambayo inatuonyesha kwamba hii impulsive move ambayo ilikuwa ni kubwa ipo corrected sehemu ambapo inatafuta nguvu nyingine ya kufanya impulsive move nyingine. Kwa impulsive tunasema market inatakiwa ifanye correction tatu Na impulsive tatu ndipo iweze kufanya reversal. Sasa hapa tunaona tumepata impulsive move moja na ya pili, na tumeshapata correction move ya kwanza na correction move ya pili. Manake bado impulsive move ya kwanza na bado correction nyingine ya mwisho ya tatu moja, ili market hii tuanze kutegemea kwamba inaweza ikafanya nini? Reversal. So hapa sasa manake kitu ambacho kinafanyika ni kitu cha namna hii kwamba hapa kwenye hii market, manake hapa tulikuwa tumepata kitu cha namna hii, ambapo hapo sasa tunaweza tukasema kwamba market ilifanya wave 1 hapo juu, tukapata wave 1, then hapa ambacho impulsive move ilikuwa ni manake tulipata wave 1 hapo, tulikapata wave 1, then ikaja ikafanya wave 2 kwa kufanya correction, tukafanya manake wave 2 hapo, tukapata wave 2 ya namna hiyo, ambayo tupo kwenye correction move ambao ni kubwa, manake ilienda kufanyika kwenye zoni kabisa. Na correction move nyingine ambayo tunaenda kuipata ni hii hapa, ambayo tunasema tunaweza tukapata wave 3 ambayo ndio hii hapa ambayo tunaenda kuipata hapa juu, ambayo ni hii hapa kwenye zoni pale pale tunaenda kupata wave 3. Tunasema tunapata wave 3 hapo ambayo tunaipata hapa kwenye pale pale kwenye zone tunapata wave nyingine ambayo ni wave 3. So what is going on? Tunasema tunatembea katika wave tano za Elliott kama alivyosema Elliott kwamba market obeys on five wave and it moves at ABC triangle to correct the market so as to gain the momentum on the opposite direction. Then here sasa manake kitu ambacho tunaenda kukipata hapa ni kitu cha namna hii. Sasa kama market imeshatembea katika hiyo hapo na tumeshapata hicho kitu, manake sasa tunaweza tukasema kwamba hapa tulipata kitu ambacho tunasema ni wave 4. This is wave 4. Then tunasema, sorry, wave 4. This is wave 4. Then we say if it is wave 4 here, manake wave 4 tuliipata hapo. Then hapo tunaweza tukafanya kitu cha namna hii. Tunategemea tumalize na impulsive move ambayo ni wave 5 kwa kufuata zoni nyingine ambayo tunasema hapa tunaweza tukatembea mpaka kwenye hii zoni ya hapa hapa juu. Tunaweza tukapata correction ndogo ndogo hapa katikati, tunaweza tukapata correction ndogo ndogo za hapa chini hapa katikati, ambazo tunasema lazima market tunakuwa ina move katika wave ndogo ndogo inside the impulsive high move, ambao tunasema sasa zile zinakuwa ni correction ndogo ndogo ambao tunasema ni wave ndogo ambazo tunaweza tukasema kwamba sasa zinaweza zikawa zinatembea katika A, B, C, D and E inside ya zoni kubwa. Kwa sasa tunachokitegemea hapa kwa AUD USD ni kumaliza wave number 5, wave number 5 ambayo wave number 5 sasa hapa tunaweza tukaisema ipo mazingira haya hapa juu ambayo tunasema ni wave number 5 ipo hapa juu, ipo hapo juu, then tunasema ni hii hapa juu ambayo inakuwa imemalizika hapo. So here market yetu inakuwa imekamilika katika namna hii, lakini kitu ambacho tulikuwa tunahangaika nacho juzi, tukawa tunategemea kwamba hii market ingeweza kufanya reversal hapa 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 na iweze kuendelea kwenda chini, wakati kuna vigezo vingi vilikuwa bado havijakamilika, vilikuwa havijakamilika. Sasa tulikuwa tunahangaika na hii market kwenye wave 4 hapa kwamba iweze kushuka huku, kitu ambacho kilikuwa ni very danger kwa mitaji ya watu na kwa watu namna walivyokuwa na obey, tunategemea kwamba hii market iende huku, kitu ambacho kilikuwa ni impossible na hakingewezekana kufuatana na market structure na market strengths ambayo ilikuwa inayo. So here kitu ambacho tunatakiwa tukijue kwa AUD USD, AUD CAD na NZUSD pamoja na Euro USD ni zone, tunasema ni market pairs ambazo zinakuwa katika direction, uniform direction, ambayo tunasema uniform direction, it means those pairs which are trending in the same direction, zina move katika direction inayofanana. So market hii ukiikuza namna hii inakuwa inaonekana katika mfumo huu hapa niliouonyesha kwamba market inakuwa inaonekana katika mfumo huu ninaouonyesha hapa kwamba market yetu inakuwa inaonekana kwa namna hii, kwamba market inakuwa structured, inaonekana kwa namna hii, very aggressive market and very strength market. Kwa hiyo nini na shauri kwa namna market yetu ilivyokaa namna hii, nashauri watu kwamba wakae kiumakini na hizi pair ambazo nimezitaja, na namna pekee ambavyo wanaweza kuzishughulikia ni namna ya kutafuta katika ni namna gani ambavyo wanaweza akatembea na market hii kwenda juu rather than kuwa na bias ya kusell. Sasa ukienda na bias za kusell unaweza ukaumia, lakini ukienda na bias za kubuy unaweza ukafanya kitu ambacho ni kizuri zaidi. So tunasema hii market ni upward, upward, upward trend, ilishaanzishwa na ilishazalishwa. Kwa tegemeo letu ni kupanda nayo kwenda juu. Then sasa ukishajua hicho kitu ni namna gani unaweza ukafanya entry hapa ninachokishauri. Sasa ni watu wengi sana wanakuwa wanashindwa kwanza, kitu cha kwanza kuhesabu zile waves. Sasa kwenye time frame ndogo huku, kumbuka hii tunasema ni tunasema ni nini? Ni weekly time frame, ambayo ni weekly time frame, tunasema ni time frame ambayo ni kubwa na ni ya juu sana. Sasa ni namna gani ambayo tunakuwa tunaangalia? Sasa kitu kidogo cha kuangalia hapa, inatakiwa kwanza ujue waves. Waves hizi zinatembeaje na zinakuwa outermost, zinakuwa kwenye zone. Sasa zikiwa kwenye zone, manake kama unavyoona hapa, market nyingi zinatengeneza waves kwenye zone ambazo ni zone za price action. Kwa hiyo kitu cha kwanza lazima umaster nini? Price action, ndipo uje kwenye hizo strategies zingine ambapo utaona kwamba kuna MMM, utaona kwamba kuna wave ambayo tunasema ni Elliott wave. Sasa Elliott wave na MMM ni watu ambao wanaenda katika vigezo vinavyofanana, isipokuwa tu ni lugha zinatofautiana. Na mara nyingi utamkuta sasa na Falcon anaingia inside, ambayo Falcon naye anakuwa anatumia correction wave na impulsive wave. Kwa ni vitu vinavyofanana lakini katika lugha tofauti. Ili kujiongezea uzoefu inatakiwa uwe na angalau na kitu kimoja ambacho unaweza ukakimaster, lakini kwa ukizoea zaidi unaweza ukajikuta njia zote unazijua. So here what is going on now? Baada ya kujua hichi kitu kwamba hii market ina buyers, tunasema ni kubuy rather than selling, tunasema baada ya hapo unaenda kuangalia correction wave za kwenye time frame ndogo ili kupata entry, kwa sababu retest ndogo ya candle moja ya weekly unaweza ukajikuta ni trend, ni wave tatu au tano kabisa za time frame ndogo. Kwa hiyo sasa here inatakiwa ujue vitu vifuatavyo. Inatakiwa ujue vitu vifuatavyo hapa. Ukishajua hicho kitu inatakiwa ujue kitu kifuatacho. Baada ya hapo inatakiwa uangalie kwamba complete wave za time frame ndogo inaweza ikawa ni retest ya time frame kubwa. Yaani namaanisha kitu kifuatacho sasa kwamba market hapo unaweza ukajikuta retest hii ambayo ilikuwa inatengeneza wave 4 hapo kule kwenye time frame ndogo imetengeneza impulsive move za kushuka ambazo zilikuwa ni bearish bias, zikamalizika zote ngapi? Tano. Kwa hapo kitu hicho inatakiwa then now tunasema sasa baada ya kujua hichi kitu tunasema sasa inatakiwa sasa baada ya kujua kwamba hii ilikuwa ina trend downward hapa ili kutengeneza wave 4, cha msingi inatakiwa ujue sasa kurudi kwenye time frame ndogo, ili hapa kwa kuwa imeshakuwa completed, yani wave 4 imeshatengeneza tayari na ikakamilika, inatakiwa urudi katika time frame ya day 1 au 4 hour Ili kujua kwamba nafanya entry sehemu gani. Sasa ukitaka kurudi kwenye time frame ndogo, labda turudi kwenye time frame ya 4 hour ili tujue ni kitu gani kinaenda kutokea baada ya kuwa retested kwenye wave 3 na kwenda kutengeneza kwenye wave 4 ili kwenda kutengeneza wave 5, ili ni kuonyesha namna gani unaweza ukafanya entry. Kwa hiyo sasa narudi kwenye time frame ya 4 hour ambayo tunasema ni entry time frame ambayo inaweza ikatusaidia katika kufanya vitu vifuatavyo hapa. Narudi kwenye time frame ya 4 hour na hapa ili market yangu ikae vizuri na izoom upya, au naweza nikachukua nani mpya, ambapo market tuliiona market ya 4 hour. Angalia ile retest tunayokuwa tunaiongelea ni hii hapa, ndio ilikuwa inatengenezeka ni hii hapa. Sasa market manake ilikuwa imekaa katika mfumo kama huu hapa. Hii ni time frame ya 4 hour. So retest ambayo tulikuwa tunaiongelea kwamba ilikuwa katika downward trend ni hii hapa. Kumbuka huku market ilikuwa imetokea huku chini, ilikuwa inaenda kwenye upward trend huku. Kwa sasa market ilipofika hapa ikawa imegeuza nani yake. Naomba nichore vizuri ili kila mmoja aelewe hapa. Ilikuwa imegeuka kwenda kwenye downward trend hapo, ambapo ilikuwa kwenye weekly time frame ilikuwa inaenda kutengeneza kitu ambacho tunasema ni wave 4, ambayo ni test ya kutengeneza wave 4. Kwa hiyo kitu ambacho kilikuwa kinatengenezeka hapa ni kitu cha namna hii, si ndivyo? Kitu cha namna hii kwamba market imetengeneza wave ndogo ndogo za namna hii. Sasa tunakuja kuangalia kwamba market ilikuwa inafuata structure za namna hii, hii hapa structure za namna hii. Kumbuka nimesema market yoyote inaenda kwa PA, kwa price action, ilikuwa inatengeneza kitu cha namna hii, kitu cha namna hii hapa. Market inatengeneza kitu cha namna hii. So hapa sasa kitu gani ambacho kinaenda kukuonyesha hapa, kitu ambacho kinaenda kukuonyesha kwamba baada ya kujua kwamba kule wave 4 ipo complete imeshafanyika, angalia market ya namna hii. Market ya namna hii ilikuwa inafuata katika ka trend kadogo haka ambako ilikuwa inaenda, na kumbuka market huku ilikuwa inatoka huku, ndio maana nakwambia kwamba hii ilikuwa ni test ya time frame kubwa kule ambayo ni day 1 na weekly time frame. So hapa sasa kitu ambacho kinaenda kufanyika, kitu ambacho nakiona ni hiki hapa. Unaona structure za namna hii ambao ni structure ambazo zilikuwa zimetengenezwa za namna hii. Tunaweza tukaona hapa kwamba structure ambayo ilikuwa imetengenezwa hapa ni structure ya namna hii, kwamba hapa palikuwa na structure ndogo ya namna hii. Sorry, na nachora nani, lakini utaenda kunielewa vizuri. Kwa ilitengeneza structure ya namna hii hapa, na izoom chini kidogo, ambayo ilikwenda ikawa kwenye structure ya namna hii. Sasa hii structure hapa chini unaweza ukasema kama ni floating structure ambayo imeenda kutengenezeka pasipokuwa na zoni yoyote. Na kwa nini imetengeneza kitu cha namna hii? Sasa kitu ninachokusii, unatakiwa uchukue ile trend line ambayo tunasema ni horizontal trend line, hii hapa unaiweka hapa, unakuja kuangalia hii ambayo ni hii hapa unayoiona hii tunasema ni horizontal trend line. Unakuja kuangalia kwamba hii market unajikuta ilikuwa kwenye zone ambayo zone yenyewe ndio hii hapa, na kwa kuwa ni kule kulikuwa na ni retest ya time frame kubwa, unajua kabisa market weather will be turning this point, inaweza ikarudia katika mazingira haya. Sasa inakuja kukuonyesha kwamba sasa uwe na maamuzi wapi uamulie wapi na wapi upate maamuzi ambayo ni sahihi. Unakuja kuangalia kwamba je, hii market wakati ilikuwa inafanya retest, manake ilikuwa na zoni mbili, kulikuwa na zoni ya chini na zoni ya juu ambayo tunasema hii ni resistance na hii ni support. So hii market manake sasa kitu kinachofanyika ni hiki hapa, na kuja kuangalia either ivunje hii zone, nijue kabisa kule ile sio trap, Au ivunje hapa juu, na kwa kuwa kule ilikuwa inakamilisha wave 4 ambayo ilikuwa ni ya upward, kwa unategemea kwamba hii market lazima ivunje hii zone ya juu ili nikamilishe kwamba kumbe tayari kule imeshakamilisha ile wave 4 na tayari market itakuwa ina trend kwa kuja huku juu. Kwa kitu ambacho ninakuwa nakisubiri hapa kukiona na nimeshakiona tayari ni hapa kuvunjika kwa hii trend line ya hapa juu. Najua kabisa kumbe market tayari imeshavunja ile upward zone ambayo ni resistance na tayari imeshageuka kuwa support. Kwa hiyo hii market nategemea kwamba itaanza kutrend kwa kwenda upward kama ilivyokuwa kule mwanzo, tayari itakuwa inaenda huku juu. Kwa hiyo sasa market ya namna hii nakuwa naangalia zone ambapo wale wenye mitaji midogo tunakuwa tunaangalia zone kama hizi hapa, tunachukua tunaweka TP ndogo mojawapo ya namna hii hapa, ambapo tunajua kabisa ikifika hapa lazima itafanya retest ndogo ambayo inaweza ika retrace tu kutengeneza shadow ambayo tunasema wicks kwenye time frame kubwa, inaweza ika retest kidogo hapa, kisha inafuata zoni nyingine ambazo zitakuwa huku. Kuna zoni lazima itakuwepo huku kwenye wakati market ilikuwa ina trend kuja huku juu, lazima kuna zoni ambayo ipo huku. Ukitaka kuijua kwamba ipo sehemu gani, lazima uende kwenye time frame kubwa, ndipo utakapoona kwamba kumbe zoni niliyoichukua ilikuwa ni ya namna gani. Market ipo huku chini. Kwa hiyo unajikuta kwamba market ina trend, ilikuwa ina trend ambapo kuna empty zone. Zone yako ipo huku juu, kuna empty zone ambayo ipo huku. Kwa hiyo market mpaka uje ikute huku, utajikuta kwamba unakutana na zone ambayo market ilishawahi kurudia huku juu, ambayo market yako unaikuta unarudi huku unakutana na zone ya namna hii, kwamba market ilikuwa kwenye kazoni ka hapa ambapo lazima itakuwa retested. Ikisha retested inafuata zone za huku juu ambayo zone zake zitakuwa huku juu. Unaona market ilikuwa inaenda kwa hapa, pana zone nyingine ambayo ni hii hapa, tunaiweka zone hii. Kwa unajua kabisa kumbe nikitoka kwenye zone ya namna hii, ili usirudi sana, unaweza ukaiminimize hii market ili kuonyesha kwamba zone zipo karibu kiasi gani au inatakia ifanye nini. Kwa hiyo hapo ni wewe tu unaweza ukawa na nini, lakini kwa analyst ambao tunakuwa tuna analyze hizi market tunafanya vitu vya namna hii, lakini pia tunaweza tukafanya vitu vingi kwa wakati mmoja, kuzijua zone, kujua market hii nilionayo namna gani, ya namna gani na iko wapi na nifanye nini. Na baada ya kujua hivyo vitu, market yako inakuwa very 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 clear. Kwa market inakuwa ipo kwa namna hii. Kwa hiyo kuna zone nyingine ambayo umeiweka ipo huku juu, ipo huku juu ambayo ni muda ule tuliiweka, manake ipo huku juu, ipo juu huku ambayo tumeiweka kwa wakati uliopita hapo mbeleni. So kitu gani ambacho natakiwa ukifanye hapa? Let us minimize ili kurahisisha hizi zone, kurahisisha hizi zone. Namna gani market yangu imesize, naweza nikai search once again ili kujua kwamba ni kitu gani kinaweza kikawa kina nani hapa. Market yangu naweza nikaipeleka daily time frame ili kujua. Sorry, network yangu kidogo imekaa hovyo. Kwa market yangu naweza nikaipeleka huku nikajua ni nini kilikuwa kinaendelea. So sorry kidogo. Naweza nikairudisha hapo, kisha irudisha hapo nikajua ni kitu gani kilikuwa kinaendelea. Naweza nikaikuza market yangu pia once again. Kwa kitu ambacho nilikuwa nakionyesha ni hiki hapa. Kwa kwenye daily time frame inakuwa market yako imekaa hapa. Market ilikuwa imekaa katika upward trend, ilikuwa inaenda hivi, na hapa ikakutengenezea reset na ikawa inapanda inaenda juu namna hii, na hapa ikawa imetengeneza kitu cha namna hii. Kwa market yangu nategemea kwamba itarudi huku juu na sio kushuka chini tena once again. Na baada ya hapo, na hizi zone ndo nilikuwa nazitengeneza huku. Kwa hii market ikishakuwa imeenda hapa, Zone ya namna hii market haiwezi karudia hapa, lazima itaendelea kupanda huko juu. Kwa kitu ninachokingoja hapa ni retest ya time frame ndogo kule, ili nipate kuingia hapa na kuanza kupanda nayo huku juu. Na hii ilikuwa ni flag ambayo tunasema ni bullish flag kwa namna ilivyokuwa imekaa kama wedges fulani, lakini tunasema hii ni bullish flag ili market ianze kwenda huku juu. Pasina shaka kila mmoja ameenda sawasawa na mahitaji yake kadri nilivyokuwa naelekeza hapa, na namna gani unaweza kuingia hasa kwa kufuata entry ya time frame ndogo ya 4 hour. Unaweza ukaenda 1 hour, ukaenda na 15 minutes au ukaenda 30 minutes, ni wewe utapata pa kuingilia ni wapi. Kwa hiyo so far tunasema hii ni market ambayo kila mmoja inatakiwa itambue na ni namna gani anaweza akafanya ili kupata chochote katika market. Kwa so market ukiikuza kwenye nani sana unaweza ukaona kitu kama hichi hapa. Naitwa FBI na imani umepata chochote kwenye hii market ya leo na namna gani unaweza ukatrade market ya leo ya wiki inayofuata kwa kufuata kwa kucorrect mistakes ambazo zimefanyika katika wakati ulikuwa umepita na ukapata kitu chochote. So unaweza ukanitafuta kwa namba zifuatazo ambazo ni 0766 6677 97 mwishoni, ambapo unaweza ukanipata kwa njia zote, WhatsApp, ukanipata pia na Telegram kupitia namba hiyo hiyo. Unaweza ukanitafuta Telegram pia, unaweza ukanipata kiurahisi sana kuliko njia nyingine yoyote. Calls sipendelei sana, ni vyema ukanitafuta kwa njia ya kawaida ambayo ni njia ya WhatsApp au Telegram, ukanipata kiurahisi kuliko kunitafuta kwa njia ya calls. Calls mara nyingi inakuwa ni nani na disturb network, mara nyingi inatumika sana kwenye networks. Kwa naweza nikawa nimezima kwenye calls au unaweza kapiga isipokelewe. Kwa ni vyema ukanitafuta kwa njia hizo mbili, zinakuwa ni nyepesi zaidi ili mambo yaende kuwa sawa. Tutaelekezana kwa njia ambazo tunazijua kwamba ni sahihi za market katika movement za hapo na hapo katika utafutaji, tunaweza tukaelezana mambo mafupi, tukafundishana namna ya kudeal na hii market ili mambo yaende kuwa sawa zaidi. Kwa hiyo sasa niwatakie wiki njema ya trading. Popote ambapo utaona una stuck, Telegram search tu Forex Killer FBI, utaona magrupu yangu pale, unaweza ukajoin ili tuanze kwenda pamoja katika hizi trading. Pamoja tunaweza, lakini ukiwa alone unaweza ukaweza, lakini ikawa ngumu kidogo ili mpaka uweze. Sasa kurahisisha, join hayo magrupu ili tuanze kwenda sawasawa, na kikubwa zaidi join katika mentorship ambazo huwa nazitoa ambazo zinaweza zikakurahisishia katika trading career yako ili tuende pamoja. Kule Instagram napatikana kama Forex Killer FBI, na pia unaweza ukanitafuta katika mitandao mingine yoyote, Facebook, Twitter pia napatikana katika majina hayo hayo. Asante na nikutakie siku njema na wiki njema ya trading, na Mungu akubariki sana. Subscribe, wafikishie na wengine, na Mungu atakubariki zaidi. Asanteni.